Mbele yangu ninaye katibu mwandaaji wa tamasha hili litakaofanyika siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, anamaanisha hapo kesho. Huyu ni katibu na ameshiriki vyema kabisa katika uandaaji wa tamasha hili la Weekend Challenge. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Selina Kenneth Haule.
Wewe ni katibu na mwandaaji wa tamasha hili, labda mmeandaa nini kwa ufupi labda?
Tumeandaa vitu vingi vya tofauti tofauti. Kwa mfano kuna hao watumishi ambao watakuja kutoa maneno ya Mungu, lakini pia kuna mwimbaji ambaye amealikwa, lakini pia huyo ni amealikwa kutoka nje ya Mwanza. Vile vile tuna waimbaji wengi ambao tuko nao pia ndani ya Mwanza, kwa mfano Boaz Duncan, Lilian Obadia, Hana Kimaro, Mariam Epafrodito, hao wote pia watakuwepo.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba umealika muhubiri kutoka nje ya Mwanza, labda lengo kuu la kumwalika mtu kutoka nje ya Mwanza ni nini labda?
Lengo kuu la kumwalika mtu kutoka nje ya Mwanza ili watu wa Mwanza wapate kujifunza kutoka kwake pia, hasa hawa ambao tunawafocus ni vijana, wapate vile vitu ambavyo huyu mtu anavyo huko ni vya tofauti, hapa Mwanza havipo. Kwa hiyo na mazuri ambayo yuko nayo na vile ambavyo Mungu anaweza kumtumia kwa namna yake, kwa hiyo ili aweze kupata hivyo vitu pia.
Asante. Labda ukiwa kama katibu, mmeshafikia asilimia ngapi ya mafanikio ya maandalizi haya ya tamasha la kesho la Weekend Challenge?
Kwa kweli mpaka wakati huu ninaweza nikasema ni asilimia 98 mpaka sasa hivi.
Basi ni vema sana. Na labda kwa haraka haraka unaweza kuwaambia nini watazamaji wanaokutazama sasa hivi kupitia Trinity TV? Labda hili tamasha litafanyika wapi? Litakuwa lina nini? Wahusika wakuu watakuwa kina gani kwa ufupi labda?
Okay. Ili tamasha letu litafanyika viwanja vya Nyamalango kuanzia siku ya kesho ambayo tutakuwa kuna mkesha kuanzia saa 4 mpaka asubuhi, viwanja vya Nyamalango mkabala na shule ya msingi ya Nyamalango. Lakini pia baada ya hapo siku ya Jumamosi tutakuwa na ibada itakayofanyika ndani ya kanisa la TAG BMCC hapa Nyamalango. Pia itakuwa inaanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 ibada. Lakini pia tutamalizia siku ya Jumapili tena jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 4 hapa hapa kanisani TAG BMCC.
Watu watarajie nini kikubwa kutokana kwa hili tamasha la Weekend Challenge litakalofanyika kesho tarehe 9?
Kwa kweli kama jina lenyewe linavyojieleza ni Weekend Challenge. Kwa hiyo watarajie kupata changamoto za kimungu ambazo zinaweza zikawafanya wao watoke hatua moja, hatua waliopo kuelekea hatua nyingine ya mafanikio zaidi kiroho na kimwili pia.
Shukrani sana dada Selina, Mwenyezi Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Na mtazamaji, nilikuwa najaribu kuzungumza na katibu mwandaji wa tamasha hili la Weekend Challenge itakapoenda kufanyika kesho siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa katika viwanja vya Nyamalango. Usikose, tunakualika sana katika tamasha hili uweze kupata na kusikia neno la Mungu, uimbe na kusifu. Langu jina naitwa Gregory kutoka Trinity TV. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.